23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Alafu Zaburi 25, no, 70, 27. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Sasa jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitaweka tumaini la ushindi. Na siri kubwa ya ushindi huu anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mstari wa muhimu pia wa 5, mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Sasa wanangu katika Kristo, naombea Mungu awape neema ya kulipokea hili neno. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye historia yake wengi mnaijua. Tangu ujana wake akiwa mdogo kabisa alianza kupigana vita. Haupo wakati ambao hakupigana vita, tangu kijana mpaka mzee, lakini hakuna vita aliyoshindwa. Kwa hiyo unamsikiliza hapa mtu ambaye ni mzoefu wa vita, anaitwa Daudi. Maelezo yake ya msingi anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Tusimamie hiyo. Bwana ni nuru na wokovu wangu, nimwogope nani? Sasa tuzungumzie kwa nini anazungumza Bwana ni nuru yangu. Si kama unaelewa maana ya nuru. Nuru ni mwangaza. Nuru ni ufahamu. Nuru ni neno. Nuru ni hali ya mtu kujua kitu usichokijua. Ni kama anasema hivi, Bwana ndiye anayenionyesha cha kufanya. Bwana ananiongoza njia nisishindwe vitani. Sasa nitamwogopa nani? Bwana ananionyesha mahali pa kumpiga adui ili asiinuke tena. Anataka kusema Bwana ni nuru yangu. Na Biblia mahali pengine inasema neno lako ni taa miguuni pangu. Na ukisoma Yohana anasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Jambo lolote lililogumu kwenye maisha yako, namuomba Jehova ambaye nasimama mbele yake leo akupe nuru ya kuona na ujue kitu gani. Bwana ni nuru, ni nuru machoni pangu, ni taa miguuni pangu. Wengine wataishi kwa kupapasa papasa, lakini sisi Bwana atatuonyesha njia tutakayoiendea. Tusome Biblia. Ukisoma Isaya 60 na nadhani ni 60. Tusome askofu Isaya 60.
Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru
Ondoka uangaze, Na utukufu wake utaonekana juu yako. Ngoja tutafsiri jambo hilo likusaidie. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Dunia yote itajaa giza, lakini nuru ya Bwana itakuzukia wewe, na utukufu wa Mungu utaonekana juu yako. Unajua maana ya utukufu wa Mungu, unaelewa? Watu wengi hatupimi neno utukufu, hatupimi vizuri neno utukufu. Ngoja nionyeshe. Biblia inasema baada ya Petro kumwinua kiwete kwenye mlango mzuri, watu walioona jambo lile kubwa alofanya Petro wakataka kumwabudu, wakasema bila shaka wewe ni Mungu. Waliuona utukufu wa Mungu. Yaani viwango vyako kwenye maisha vitakuwa ni viwango vya kiungu. Kila aliyekuwa anakupiga vita akikutazama anakata tamaa juu yako, kwa sababu una utukufu wa Mungu. Unaona kuna mtu ukimwangalia namna hiyo unakata tamaa mwenyewe. Okay. Wangapi wanaelewa ninachomaanisha? Anasema utukufu wa Bwana utaonekana juu yako. Thamani yako haitakuwa thamani ya binadamu wa kawaida, haitafanana na Wachaga wenzako, Wanyakyusa wenzako, Wazaramo wenzako au Wakaguru. Thamani yako iko juu. Yaani utafika wakati hata ukimwambia mtu mimi ni Mluguru, anasema wewe sio Mluguru, Waluguru nawajua. Kuna kitu cha ziada kinakwenda kuja juu yako mwaka huu. Hebu piga makofi nisikie. Leo ndio siku ambayo tunaenda kutangaza ushindi kwamba sisi sio wale mliotuzoea. Wewe sio yule waliokuzoea. Wewe unakwenda kuwa mtu wa tofauti kuanzia leo, na kila atakayesimama mbele yako ataogopa, kwa sababu utukufu wa Bwana utaonekana juu yako na useme haleluya. Ni ahadi ya Biblia. Anasema nuru itakuja juu yako na utukufu wake Mungu utaonekana juu yako. Watu hawatakuona wewe, wataiona hadhi ya tofauti juu yako. Waheshimiwa watashuka, watakusalimu, maana Bwana ataonyesha utukufu wake juu yako. Nadhani bado hamjanielewa ninachomaanisha. Yaani ungeelewa ninachomaanisha, ungebadilisha mkao wako uliokaa kwenye kiti. Sababu kuna watu wamekaa hivi. Unajua huu ni mkao wa mtu ambaye hajui kwa kulala baada ya kutoka hapa. Biblia inasema inuka. Ni taarifa, ni information. Inaonyesha hata huyu anayeinuka hana habari kwamba tayari nuru